Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakae pembeni. Rest in peace Hans Popo. Hans Popo alikuwa anaipenda Simba. Ananunua wasajili, ananunua mastreka, ananunua wachezaji kwa moyo wote, moyo wote. Kuna watu Simba wanakula hela. Kivipi? Wananunua wachezaji, yani kwa mfano wewe na kununua kwa shilingi 200. Kumbe wewe shilingi 300. Hela nyingine unatia mfukoni. Acheni msajili vitu vya maana, vyenye uhakika tupate ushindi Simba. Simba hatujawahi kulialia. Yaani leo Yanga watutambie Facebook. Kweli tunaumia, tunalia. Yaani viongozi wa Simba hawajui tu, lakini wanaotumiza ni sisi wapenzi wa Simba. Sajilini mastreka, Babla sajili mastreka, Mo Dewji sajili mastreka. Mnatuumiza Simba. Tunaipenda Simba. Unajua? Tunaipenda Simba kwa damu kabisa. So tunakuja hapa kwamba tunakosa kazi za kufanya, lakini tunajua kwamba tuna mapenzi ya Simba. Simba next level. Viongozi, sajilini mastreka.
Umesema kwamba kuna wachezaji wamesajiliwa kama wengine kwa shilingi 200. Ni mchezaji gani ambaye hajakukosha kwenye usajili wa msimu huu?
Sitaki kusema, sije kuonekana mbaya. Ila kuna dada mmoja alisema, KMZ Wanda alisema kwamba kuna usajili ambao sio muhimu kwetu. Tunahitaji kuachana na wale wachezaji. Simba wekeze hela. Yaani wale wachezaji wakae pembeni, watu waache kwa sababu sio level zao kucheza Simba.
Unasema hauhitaji kusema. Nadhani ukisema utakuwa umewasaidia sana uongozi. Wewe kama shabiki wajue unaumia wapi.
No. Wenyewe wanajua. Yaani Simba wanajua wapi wamekosea. Wafanye hivyo. Isije nikasema nikaonekana wale watu na wafanyaje na wabeza. Umeona? Lakini Simba wenyewe wanajua wapi wamekosea. Waachane na wale wachezaji. Wanunue mastreka. Tunataka ushindi Simba, tunataka ushindi.
Kwa hiyo ushindi wa leo nyie hamjaridhika nao kabisa.
Tumeridhika nao kwa sababu tumepata points hizi tatu. Tumeridhika nao. Ila tunahitaji zaidi. Hatutaki kutoka hapa Yanga wakaenda kutuchambia kwa sababu hamna timu tunaoshindana nayo zaidi ya Yanga. Unajua Yanga ndio tunaoshindana nao zaidi, lakini hatuhitaji mtu yote kushindana na sisi zaidi ya Yanga. Tunahitaji wasajili mastreka. Tunahitaji mastreka. Fili jamani namba 10 tunajua. Sisi tunajua. Fili namba 10. So striker. Tunamtumia striker kwa sababu ndio hivyo tumechoka.
Anajituma.
Jamani Manzoki yupo, mnunueni kwa hela zote. Tupo wana Simba, tunahitaji ushindi jamani.
Tutachanga. Tutachanga hela tukiambia.
Tunalia, tunaumia, sio kwamba nini? Tunaumia. Tunahitaji mastreka. Tushazoea ushindi jamani, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Simba hii kimataifa unaiona wapi?
Wewe kimataifa ile next level. Sio kwamba tumeshindwa.
Taifa habari nyingine.
Bado ni level nyingine, bado ni level nyingine. Ila tunahitaji waongeze nguvu. Striker tunahitaji.
Lakini kikosi ambacho kinacheza kimataifa ni hichi ambacho kinacheza ligi kuu.
Yes, ni hiki ki. Sio kwamba tumewadharau, ndio maana nasema hatujawadharau. Wanafanya vizuri, ila bado tunahitaji ushindi zaidi. Ushindi zaidi ya hapa. Hatutaki kulialia Simba, tumezoea raha. Raha, tumezoea raha. Hatujawahi kulia. Hatujawahi kulia. Hicho tu. Babra Hassan, tunaomba jamani, Mo Dewji, maliza hela zako zote. Ukimaliza hela unaongeza hela nyingi. Ukininunua mimi kwa shilingi 200 unaongeza 500, si umezidi? Fanya hivyo, uhakika, uhakika. Fanya hivyo, Simba utupe raha jamani, tumeacha kazi zetu tunakuja kuja taifa. Sio kwamba tumekosa kazi za kufanya, ila kwa sababu tunafanyaje? Tunaipenda Simba. Mwah!
Asante.
Next level.
Kama hivyo anaipa timu ugumu kabisa, wanashindwa kupata matokeo yaliokuwa chanya kabisa, matokeo ya kuungaunga. Kwa maana hiyo chance anazozipata Kibu sometime ya kuruka kabisa free header, unaona kabisa mtu anabidi atakiwa akastweka kwenye maili kama Fiston Kalala Mayele, akipata pasi kama zile au chance kama zile anaweza akatia mpira wavuni zaidi ya mara tatu, lakini Kibu hawezi kupata hata nafasi. Anaweza akapata nafasi 10 anashinda moja. Sasa huyo mchezaji kweli kiongozi?
Bwana wana Simba umesikia hilo?
Huyu Topolo anaongea kwa stress. Mimi naomba nimuulize. Wewe unasema sisi hatuna striker, Kibu sio mchezaji. Kwenu mna striker gani zaidi ya Mayele? Asipofunga Mayele anafunga nani? Niambie.
Wamemuona juzi hapa kijana mdogo shupavu mwanaume Mzizima katia chuma juzi. Tunatoa Mayele tunatia Mzizima na tunafunga fresh bila shida.
Kwani huyo Kibu Kiombo hajawahi kufunga? Mimi nataka maswali yangu nimuulize Utopolo kama mtanielewa.
Kiombo yuko wapi? Kiombo mbona hajacheza leo?
Yuko wapi Kwa Kiombo hajawahi kutia kamba?
Kapewa nafasi.
Kwani Nkane anachezaga?
Kacheza leo kapata nafasi.
Mkanda anacheza?
Timu ishakuwa bora, watu wawili masweka wawili wanafunga.
Kwa ubora upi? Mngekuwa bora kwa nini saizi mngekuwa shirikisho kule, saizi tuko wote makundi? Kwa nini mpo huku? Msingekuwa klabu bingwa, saizi mpo shirikisho, kisa nini?
Tunazungumzia
Nyinyi si ndio mabingwa wa nchi, anibiteni 45 mmepiga makofi juzi, nimeona Kagera. Kwa nini sisi sio mabingwa? Sisi tupo nafasi ya pili tumemaliza. Saizi tunacheza klabu bingwa shirikisho makundi, klabu bingwa makundi. Nyinyi sina mabingwa nyinyi. Mbona mnacheza shirikisho kombe la Luza alosema msemaji wenu wa zamani?
Sasa hivi tupo kwenye ligi, tunaizungumzia ligi iliyokuwepo hapa.
Usiseme ligi, haya pia mashindano. Kwa sababu unaposema nibiteni kwenye ligi, mimi mwenyewe nibiteni kimaklabu bingwa.
Kwenye ligi upo vipi?
Mimi nibiteni klabu bingwa.
Lini?
Klabu bingwa mimi nibiteni sijafungwa.
Hata kama ni ligi. Kidogo taratibu, tulia kidogo taratibu. Hata kama ni ligi, wewe
Kibu akuhusu.
Ongea mechi zako. Kibu ni mchezaji wetu.
Tunafurahi. Tunafurahi vibaya sana.
Nenda huko na wananchi wako.
Utopolo ndio wafurahi.
Siwezi kuzungumzia sana, nachotaka kumuuliza, yani yeye ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa Namungo? Kitu kimoja
Wanaongea kwa sababu
nachozungumzia tena, yeye ni shabiki wa Namungo au shabiki wa Simba? Nijibu kwanza hicho.
Wewe, unga sio ule aliotumia siku zile. Nani yule?
Ukiona Kibu Dennis afai ujue ana
yani hicho tu kidabaki.
Tofauti yetu na yule.
Hata kama hebu wewe
Pasi kama zile au chance kama zile anaweza akatia mpira wavuni zaidi ya mara tatu, lakini Kibu hawezi kupata hata nafasi. Anaweza akapata nafasi 10 anashinda moja. Sasa huyo mchezaji kweli kiongozi?
Bwana wana Simba, umesikia hilo?
Huyu Utopolo anaongea kwa stress. Mimi naomba nimuulize. Wewe unasema sisi hatuna striker, Kibu sio mchezaji. Kwenu mna striker gani zaidi ya Mayele? Asipofunga Mayele anafunga nani? Niambie.
Wamemuona juzi hapa kijana mdogo shupavu mwanaume Mzizima katia chuma juzi. Tunatoa Mayele tunatia Mzizima na tunafunga fresh bila shida.
Kwani huyo Kibu Kiombo hajawahi kufunga? Kiombo kama maswali yangu nimuulize Utopolo kama mtanielewa.
Kiombo yuko wapi? Kiombo mbona hajacheza leo? Kapewa nafasi.
Hajawahi kutia kamba.
Kacheza leo.
Kwani Nkane anachezaga? Mkanda anacheza?
Timu ishakuwa bora, watu wawili masweka
wawili. Ubora upi? Mngekuwa bora kwa nini saizi mngekuwa shirikisho kule, saizi tuko wote makundi? Kwa nini mpo huku? Msingekuwa klabu bingwa, saizi mpo shirikisho, kisa nini?
Tunazungumzia
Nyinyi si ndio mabingwa wa nchi, anibiteni 45 mmepiga makofi juzi, nimeona Kagera. Kwa nini sisi sio mabingwa? Sisi tupo nafasi ya pili tumemaliza. Saizi tunacheza klabu bingwa shirikisho makundi, klabu bingwa makundi. Nyinyi si ndio mabingwa nyinyi? Mbona mnacheza shirikisho kombe la Luza alosema msemaji wenu wa zamani?
Sasa hivi tupo kwenye ligi, tunaizungumzia ligi iliyokuwepo hapa.
Usiseme ligi, haya pia mashindano. Kwa sababu unaposema nibiteni kwenye ligi, mimi mwenyewe nibiteni kimaklabu bingwa.
Kwenye ligi upo vipi?
Mimi nibiteni klabu bingwa.
Lini?
Klabu bingwa mimi nibiteni sijafungwa.
Hata kama ni ligi. Kidogo taratibu, tulia kidogo taratibu. Hata kama ni ligi, wewe
Kibu akuhusu. Ongea mechi zako. Kibu ni mchezaji wetu.
Tunafurahi. Tunafurahi vibaya sana.
Wananchi wasikupe shida.
Utopolo ndio wafurahi.
Siwezi kuzungumzia sana, nachotaka kumuuliza, yani yeye ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa Namungo? Kitu kimoja
Wanaongea kwa sababu
nachozungumzia tena, yeye ni shabiki wa Namungo au shabiki wa Simba? Nijibu kwanza hicho.
Wewe, unga sio ule aliotumia siku zile. Nani yule?
Ukiona Kibu Dennis afai ujue ana
yani hicho tu kidabaki.
Tofauti yetu na yule.
Hata kama hebu wewe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.